Teremshwa, hakumwambia umeponywa, alimwambia mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Kitendo cha Yesu kumsamehe dhambi, uponyaji pale pale. Haleluya! Leo tuna watu wana kensa, tuna watu wana ukimwi, tuna watu wana magonjwa sugu. Hayo magonjwa yapo kwako kwa sababu ya dhambi, yako kwako kwa sababu uchawi wako uliotumia kuharibu mimba za watu, kutenganisha ndoa. Haya ulioko nayo leo ni matokeo ya dhambi ulizofanya. Haleluya! Leo injili imebadilika. Umefanya mabaya, unakuja ninakuombea, ninakupa maji, nakupa mafuta, sharti usamehewe dhambi, usamehewe dhambi. Maji yakusaidie, mafuta yakusaidia, usamehewe dhambi kwanza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, mwanangu, imani yako imekuponya, umesamehewa dhambi zako. Watu wakaanza kuulizana, Yesu akajua mioyo yao. Kumbe wakati mwingine tunapookoka wananung'unika, wanaulizana, wanaongea, wanakaa na vikao. Hiyo haijalishi. Yesu akiingia ameingia. Yesu akiingia kwenye moyo wa mtu ameingia. Wakubali wakatae, Yesu akiingia ameingia. Haleluya! Kamwambia, mwanangu, imani yako imekuponya, jitwike godoro lako uende. Napohubiri jioni ya leo, kuna mtu amebeba godoro, yuko amebeba godoro.